Ni kama simba, sababu akienda anaenda.
Mechi itakuwa rahisi.
Kama ameenda kuinda atapata. Na simba iko hivyo. Simba hata mkiwa wanyama wangapi, yeye ataenda kwa mmoja.
Ndio. Coach, uliona lakini walivyokuataki baada ya ile kauli mtandaoni.
Ile ni kawaida tu, ndio tumezoea.
Ndio.
Sasa utaniatakaje? Kwa nini uniataki? Kila mtu ana maoni yake.
Ni kweli.
Kwa hiyo mtu ana maoni yake, kama ni mfuasi wa Yanga ni mfuasi wa Yanga, wa Simba ni wa Simba, wa Azam ni wa Azam, Fountain Gate, Fountain Gate.
Yeah.
So mimi naongea yangu. So ule ananiakasi vi shauri yake. Sina shida na yeye. Yeye ndiye ana shida na mimi, sababu kwa nini?
Ah, I see.
Wewe utakasi mtu ambao ameongea mawazo yake.
Ndio.
Hiyo ni yangu. Yeah.
Ndio.
Singekuja nimuulize wewe niongee vipi ndio aniambie kitu cha kusema. Naongea sababu ni mimi. Unaona? Na kitu kwanza watu wakae kujua kama mimi coach kama mimi sijui mambo ya compromise. I don't know.
Well, don't play.
Kazi ni kazi.
Yes. Yeah.
Kwa miaka zangu hizo kombe zote nimeshinda, ni bidii yangu na ujasiri wangu kiakili.
Ndio.
So mtu hawezi kuja kuniambia sababu mimi ni mfuasi wa Simba, utaachia Simba. Hiyo ni kitu sijawahi kufanya na haiko kwa akili yangu.
Nimefuatilia coach, umenikumbusha uliponiambia makombe ambayo umeyapata. Bila shaka ni kocha ambao unaongoza kwa makombe Kenya.
Aha.
Pengine hiyo CV ambayo uko nayo umekuja nayo Fountain Gate. Pengine tutegemee nini kwa msimu huu Fountain Gate?
Msimu utafanya timu iwe timamu ili kujenga ni foundation. Kwa hiyo huwezi ongea mengi kuhusu mambo vile itakuwa, lakini nia yangu niweke timu ambayo itaweza kusimama mwaka ujao, wajipange vizuri. So sasa hivi kama daktari tunapeana dawa timu kupooza makali, lakini pole pole.
Mmeanza kupooza kwa Simba.
Sasa hivi kufanya timu iwe stable, iwe timu ambayo ile rudisha confidence kidogo, sababu sio timu kubwa pia vile kwa ligi. Timu inakuja kama sisi tunaweza itwa underdog.
Okay.
Sababu hatuna uzoefu mwingi na pia hatuna wachezaji wa majina sana, so tuko katikati. Kitu tunataka ni kwamba timu iwe bora kidogo, kuiboresha hiyo timu ya inaweza sasa kuanza kucheza, kufikiria kitu kingine makubwa baadaye.
Pengine kuna ujumbe wowote kwa game ambazo zinafuata? Tunaona sasa hivi safari mnaelekea kule Mbeya kumkabili Ken Gold ambaye pia naye kwenye msimamo wa NBC Premier League hayuko vizuri sana, lakini pia hata game ya mwisho amecheza dhidi ya Young Africans pale Dar es Salaam kufungwa magoli mengi. Mashabiki wategemee nini pengine?
Sasa unajua kwa mpira haiendi hivyo, mpira haina hesabu kama hiyo kabisa. Sisi tunachukua mchezo kama mchezo mmoja mmoja. Kwenda sare na Simba haimaanishi utashinda kila mchezo, lakini si lazima tujipange. Hii mambo ya Simba kwetu sasa ni mambo imepita, haiko kwa akili zetu tena. Ken Gold ni timu kama nyingine, kama Simba, kama sisi, timu ya kuheshimiwa, sababu kila timu ina heshima zake.
Ndio.
So sisi tunaenda kule kucheza na wao heshima. So sisi kila timu inataka kushinda, sio? Yeah, ukienda kucheza kwa uwanja unataka kushinda, sisi tunataka kushinda. Hatuwezi sema kwamba ni timu rahisi.
Ndio.
Hakuna timu rahisi, hakuna timu ndogo na kubwa. Mshakutana uwanjani nyote mnatoshana. Yeah.
Ndio. Pengine tumalize na hii. Kuna salamu yoyote?
Kabla na mimi nina moja.
Yes, okay. Kuna salamu yoyote kwa labda timu kubwa ambayo
Hakuna shida, hatuwezi ongea kwa kitu haiko karibu. Mimi ongea na kile kitu naona karibu ndio naongelea. So ile ikija wakati ikifika tutaongea, lakini kwa sasa tunaongea kwa ile kitu tunataka kufanya kwa sasa, ndio muhimu.
Ndio.
Kochi, umejitambulisha rasmi kwamba ni shabiki wa Simba, bado una mchezo mbele yako na Young African hapa. Hiyo hauoni kama itawatia hasira wale, kwa sababu mahasimu hao wawili Simba na Yanga, na wewe umejiweka kwamba wewe ni Simba eh?
Hiyo sasa mimi yangu yaambatana na hiyo.
Eh.
Wale ndio maadui, mimi si adui ya mtu.
Eh.
Mimi niko hapa kwa kazi yangu,
Kwa Yanga mtani wako.
kwa kazi yangu na timu yangu Fountain Gate.
Yeah.
Hii ingine hii inakuja baadaye, lakini kwa fikra zangu sifikiri Yanga, sifikiri Simba, sifikiri timu yote. Timu yangu kwanza.
Timu ya Fountain Gate. Ndio.
Wakija kukutana nao tutacheza nao, lazima tutacheza na wao.
Ndio.
Wakati huo tutaongea ya hapo sasa.
Zungumza na mashabiki tumalize.
Hawakuja tu waendelee kusupport, kupeana timu nguvu, sababu sasa hii ndio timu ya kipekee kwa hapa, na jana uliona walikuja kwa wingi pia.
Na walifurahia, so wataendelea kuja kutusupport, wakitupa nguvu pia sisi tutawafurahisha.
Ndio. Okay.